Sio Tanzania tu. Chukua timu zote duniani. Yanga mechi 10. Sawa? Chukua ngao jamii 2. Umeelewa? Ngao jamii 2. Chukua mechi za kirafiki. Alafu chukua na ligi kuu, acha mashindano ya kimataifa. Hakuna timu ambayo imemzidi Yanga duniani. Sio Tanzania, duniani. Kama unasema akili sina, huyu anataka uniambie timu gani duniani ambao wenye takwimu. Toa mfano, Yanga amecheza mechi 10. So 10, yani 10, chukua mechi 10 au chukua mechi 8. Sasa hivi chukua 8 tu. Heza chukua ligi kuu 4, chukua ngao za jamii 2, chukua mechi za kirafiki 2. Acha mashindano ya CAF Champions League. Yanga shinda mechi zote. Chukua Simba mechi ya kirafiki alizocheza. Sema cheza na ndugu zako hapa. Al Hilal ya Sudan. Si ngao jamii kapigwa na Yanga. Chukua mechi 10 au 8. Hajafika quality ya Yanga. Sasa huu nikisema duniani, wewe unataka uni prove me wrong. Uniambie kuna timu bana inaitwa Man City. Mechi 10 imechukua vikombe viwili, imeshinda mechi hizi. Nimekuja na takwimu sio zangu mimi, za kidunia.
Mwalimu, nimekukatalia sawa. Ngoja sikiliza basi nikwambie.
Unanikatalia kwa hoja.
Mimi hoja yangu ni kwamba wewe umesema kwamba Yanga ni bora kwenye timu zote za Afrika kwenye kila ubingwa. Sawa? Kila ubingwa amesema kwamba amefunga magoli 17 kwenye kila ubingwa. Nikamuuliza swali, wewe unahesabu na magoli ya chekechea, kwa nini wenzako wanaanzia second stage, unaanzia premier stage? Ni mkubwa gani ambaye anaanzia kule?
Swali tule baba, usikimbie basi.
Tuambie.
Hapo uta relax utapata. Kazungumza kitu kizuri sana. Msimu huu katika CAF Champions League. CAF Champions League. Ukishiriki mechi za mwanzo, kila timu unapewa dola 50,000. Dola? Na mwaka huu kuna CAF Champions League. Kwa taratibu zao wamechukua timu 5 tu za juu. Sio 10. 5 ndo wakaenda hatua ya ngapi? Hatua ya pili. Barcelona ni timu ndogo. Ndio timu inaongoza duniani na Ulaya kutoa vikombe vingi. Nyuma ya Madrid duniani. Zaidi ya vikombe 161, Real Madrid na vikombe 131 duniani. Barcelona UEFA Champions League imeanza hatua gani? Za awali. Sio pili, za awali. Kwa maana kwanza hatua za awali atasimini kama wewe nini? Wewe ni mdogo. Sio kweli. Unaangalia ubora wako. Hiyo ukubwa ambao nasema mimi au wakubwa ambao nakutana nao, huwa anasema national sio kina nani, hao tumekutana nao. Hao tumekutana nao tumefanya vibaya. Mazema usema una ubora wako unampiga nje ndani. Mamelodi ameomba sare. Anapigwa goli amekataliwa, ameanza hatua ya pili. National na ubora wake unaona wewe katika mechi 13 CAF Champions League msimu uliopita. Amefunga goli moja na Yanga peke yake. Simba hajakutana naye kuna CAF Champions League. Unaelewa sio bora? Sisi nasema sisi ni bora kwa sababu hata duniani iko hivi. Ukiwa bora unapewa na timu ndogo ndogo. National amepata timu gani katika hatua kuingia makundi? Gor Mahia timu kubwa. Yanga timu gani amepewa? CB. CB timu kubwa. Yaani ukishakuwa mkubwa tu kafu na kutambua wenye tatano, unapewa timu ndogo. Usihangaike. Ndio ukubwa. Yanga wote washangaa na pasi yule nani Zamalek au Tripoli. Simba amepewa nani?
Unasikia? Nimemuelewa vizuri, nimemuelewa vizuri. Ametoa takwimu ya UEFA Champions League jinsi walivyopanga. Ila kwenye pointi moja amesema kwamba wanaangalia nini? Ubora ndo wana prune zile timu tano. Kwa hiyo bwana mwalimu anakubali kwamba Yanga sio bora. Na ndio maana kwenye zile timu kubwa ambazo zimeanzia second stage haipo. Kwa hiyo Yanga sio nini?
Sikiza, sikia basi, sikia basi.
Sio bora.
Akimbie. Ubora wa timu unapimaje? Kusema hii Simba bora unapimaje? Cha kwanza unasema viko na kushiriki.
Tuambie sasa.
Ndio timu bora. Unaelewa? Kushiriki na viko. Yanga ndani ya misimu mitatu kacheza kombe la shirikisho finali. Katika msimu mitatu Yanga huyo ameenda kuzumiwa robo finali ambao katika Tanzania hamna alizumiwa ndani ya miaka 5 ya corona. Yanga huyo ameenda kuna CAF Champions League. Unanielewa? Unasemaje sio bora?
Unasikia?
Subiri kwanza. Yeye tumwambie ameenda miaka 6 ya corona. Mwambie ashaye kufuzu kombe lolote hata nusu finali.
Unasikia?
Haujajibu swali, mimi nimekuuliza swali.
Bado.
Bado kwa tunakubaliana hivi kwa katika kipimo cha nchi hii.
Sasa
Kwa kipimo cha nchi hii ni Yanga Sports kwa sababu ndio timu pekee ndani ya hiyo miaka 6 ambayo umeenda, Yanga ameenda nusu finali, ameenda finali. Nataka nikuulize, timu inacheza nusu finali na cheza finali na timu ambayo imesha finali ipi bora?
mwalimu, unasikia?
Mwalimu mimi hapa.
Mwandishi. Nashukuru sana kwa sababu mwalimu amelitambua kwamba ile CAF Confederation Cup ni kombe kubwa. Ndio lilofanyaje?
Lilombeba. Lilofanyaje? Lilombeba mpaka sasa hivi anasema naye ni mkubwa. Kwa hiyo uliheshimu mwalimu, mwalimu uliheshimu.
Sasa umesikia?
Unasikia, uliheshimu.
Huyu umesikia, huyu alirelax. Mimi nimerudia tena. Hili uende mashindano ya kimataifa katika CAF Champions League, lazima uwe bingwa. Mimi katika ligi ya ndani, sio Afrika tu, duniani. Ndani ya miaka mitatu hakuna klabu ambayo imechukua vikombe 8 duniani. Yaani utawale soka la ndani, upate nafasi uwe bingwa, uende kwenye mashindano ya kimataifa. Wewe miaka mitatu unaenda kama viti maalum nakusaidia mimi, sio bingwa, sio bingwa wa ligi kuu, sio bingwa wa shirikisho. Unanielewa? Kwa msaada wetu sisi, huruma yetu sisi, leo tunatukanwa sisi. Ndio maana msimu uliopita tukasema tunaenda na nani? Na Azam. Unajua tulifanyaje? Tulichokifanya ni kimoja. Huyu tukasema huyu tunampiga mechi zote ili Azam aende CAF Champions League. Kuwa bila sisi Azam asingeenda CAF Champions League. Bila sisi hawa maana yake, bila sisi kuwafunga hawa wangeenda kuna CAF Champions League. Kuwa sisi ndo tunatenda ubaya. Kuwa wao jinsi tunavyoongea tutakufanya vibaya mwaka huu. Hata kombe la Luza usiende. Sisi tuna uwezo huo.
Unasikia? Mwandishi, sawa. Hebu nisaidie. Kati ya Simba na Yanga nani alianza kwenda viti maalum? Nani alianza kubebwa kwenda viti maalum?
Lete mic. Swali zuri, swali zuri sana.
Nisaidie.
Yanga sikia.
Na ngoja ngoja nimalizie. Na ni nani ambaye ameleta hizo chance nne? Nisaidie mwandishi, nani kati ya Simba na Yanga?
Sasa umesikia? Uona simu kubwa, chukua simu kubwa, tunakusaidia maarifa. Hawa wengine wanalipia ada shuleni pale. Chukua simu kubwa.
Wewe sema jibu.
Na unarudia tena, chukua simu kubwa. Na unavyokuambia mimi unaenda kwenye page ya CAF unaandika. Sio mimi. Turudie hapa. Anakuja 2016 na 17. 14, 16. 14, 15 Yanga inaenda kombe ya shirikisho. Unaelewa? Unaelewa uelewi? Yanga ya nani ya Pujimu? Bani Afrika makundi yako mawili. Timu ziko 8, huku 4 na huku 4. Ukiongoza kundi unaenda direct kucheza finali. Si kama sio
Kabla ya mfumo kubadilika, na maana ilikuwa robo finali.
Wakati anapigwa magoli mengi.
kabla umesikia.
Wakati anapigwa magoli mengi mengi nane ngapi?
Sikia basi, sikia basi, sikia basi. Kabla mfumo hujabadilishwa mwaka 2018. Unaelewa sijui? Ndio maana nikasema kama na simu kubwa tumsaidie. Akaangalia tarehe 31 1 December 2014 15 CAF ametoa takwimu. Ligi ya Bongo ilikuwa nafasi ya 33 barani Afrika kwa ubora katika vilabu 48. Yanga akaitoa baada ya kushiriki hatua za makundi timu 8 ya Afrika. Ligi ya Bongo ikapeleka nafasi ya 16. Unanielewa unielewi?
Nafasi 17.
Nafasi 17. Baada ya hapo tukakaa 16 tukatolewa 17, 18 tukaenda chini ya Mwinyi Zahera. Au ushasahau? Ushasahau? Tunawatoa Ethiopia. Tukaenda kombe la shirikisho. Timu ziko makundi, timu ziko 8. Ligi ya Bongo ikatoa nafasi ya 16 mpaka nafasi ya 12. Unajua hesabu hujui hesabu? Subiri. 33 mpaka nafasi ya 12. Viwango vingapi ambao wameongeza?
Viwango 21.
21, sio? Tunakuja hawa. Wameenda 18 19. 18 19 wameenda mashindano ya kimataifa. Ligi ya Bongo 18 19 ikatoka nafasi ya ngapi? 12, nafasi ya 11. Anaonekana hajui. 19 20 wakatolewa na Udisongo Chali. Si unanielewa? 20 21 ikaenda ligi kuu Tanzania bara. Wakaenda wao na Namungo. Ndio corona duniani imeshamili. Ligi ya Bongo ikaja nafasi ya 10. Tukaanza kutoa vilabu vingapi? Na kuuliza mtu si basi.
Nani aliyeshiriki? Aliyekuwa anashiriki nani?
Swali jepesi. Kuwa katika nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ligi ya Bongo. Yanga ambaye ametoa nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 12 viwango 21, na mtu ambaye amechangia viwango viwili, nani amefanya kazi kubwa? Mpe maiki.
Swali langu kwa unasikia?
Swali jepesi. Mbona swali jepesi?
Ngoja ngoja ngoja.
Mwandishi, mbona swali jepesi?
Mwandishi ngoja.
Nimeulia hivi. Yanga ambaye ametoa ligi nafasi ya 63 mpaka nafasi ya 12 na Simba nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 10 na Namungo ambao amechangia viwango viwili kwenda nafasi ya 10, ambao amechangia viwango viwili viwango 21, nani bora?
Zilikuwa na nataka niambie, sawa? Katika hicho anachosema walikichangia kutoka nafasi ya 32, sawa?
Sasa 33.
33, sawa? Yanga alipanda akafika nafasi ya ngapi?
Swali zuri sana, nipe mic.
Atuambie.
Kwa sababu ngoja nimalizie. Hivyo viwango anavyosema alivipandisha yeye, sawa?
Hapa nitapigwa hapa. Hapa nitapigwa.
Havikufanya timu Tanzania kupeleka timu ngapi? Timu 4. Atuambie sasa kwamba baada ya kushiriki Yanga, sawa? Wakati wanashiriki kwenye ile kundi wanapiga magoli 6, 7, 8 nje ndani, sawa, wakati aibu taifa, atuambie kwamba Yanga alifika nafasi ya ngapi na akaisaidia nini taifa?
Simoja ameweza swali zile. Sasa anakimbia wapi? Kwa swali la kwanza, umesikia swali la kwanza ambalo nimeuliza na wanafunzi ambao kama baba namuona watashangaa.
Kimbii nipo, nikimbia wapi?
Nimeuliza swali jepesi. Nimesema ligi nafasi ya 63 ikaja nafasi ya 12. Kwa ni viwango 21 Yanga amechangia katika mpira nchi hii. Simba maana yake hii ligi mpaka timu 4, nafasi lazima nafasi ya 10 ubora wa ligi. Ndio watoa timu 4. Kwa Simba na Namungo ambao amechangia viwango viwili kupeka ligi nafasi ya 10. Huyu kwa mujibu wake anasema hizo timu ndio bora kuliko ambaye amechangia nafasi 21. Ndio swali lake. Si umenielewa? Akaja swali lingine akasema Yanga kipindi hiko ana nafasi ya ngapi? Ndio maana nikasema huyu asomi. So huyu ni kundi kubwa la mashabiki wa Simba asomi. Nimemwambia una simu kubwa, angalia tarehe 31 1 December 2016. Yanga iko nafasi ya ngapi kwa ubora barani Afrika? Yanga tuko nafasi ya 16. Hasomi. Na hawasomi. Kipindi hiko Simba hajulikani duniani.
Duniani.
Duniani. Unanielewa hoja yangu? Kwa hoja yangu mpira wa nchi hii umechangiwa na Yanga Sports Club. Bila Yanga kuwa imara katika nchi hii, maana yake ligi isingekuwepo. Bila Yanga kuwa imara leo hii Simba wasingeenda hata makombe ya shirikisho. Kwa ubora wa Yanga umesaidia hii ligi. Yanga kuna shirika takwimu duniani inaitwa IHFS. Si ndio? Inatoa viwango vya takwimu. Walisema Yanga kulingana anaposhiriki iko nafasi ya 6 kwa ubora, nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Ile ni current performance.
Current perform hao wale ndio wanachukua zile takwimu, ndio FIFA wanachukua wanafanya reference na CAF wanafanya reference. Wamefanya utafiti wameona hivyo Yanga ni bora. Lakini kuna mtu makumbusha anakuambia Yanga sio, lakini hana hoja kwa sababu nimwambia ana simu kubwa hivi CAF wameviweka. Sitoi kichwani.
Nataka mkubaliane kutokubaliana. Hebu tusuluhishe hili jambo. Tufunge kwa kitu kimoja. Wewe utasema bado hamjakubaliana?
Hatujakubaliana. Mimi nimesema hivi, nimemuuliza swali, ngoja kwanza.
Tufanye kukubaliana kutokukubaliana, hiyo hiyo.
Nimeuliza swali jepesi, swali jepesi. Mtu ambaye amechangia viwango 21 na viwango viwili, ni nani amechangia zaidi? Watazamaji wanamuona. Yeye ndo ajibu. Akisema viwili amechangia zaidi sawa, akisema 21 ni sawa. Sio mimi, kwa mujibu wa takwimu. Hiyo ndo swali langu, muulize.
Mwandishi, hebu naomba nikuulize swali. Sawa?
Anakuja tena swali. Mwandishi, kazi yako ni kuuliza maswali.
Ngoja.
He.
Hivi mtu aliyebeba mzigo, sawa? Kutoa Kariakoo mpaka akaishia pale pale Victoria, na aliyeubeba akaufikisha hapa, sawa? Anayeonekana na watu aliyeleta mzigo ni yupi?
Aliofikisha hapa ataonekana.
Sasa huyu Yanga anasema kafikisha si point ngapi?
Lakini pia aliotoa Kariakoo naye.
Zilitusaidia nini kama taifa? Atuambie. Kwa sababu pointi za Yanga, za Simba, sawa, ndo zilizoleta nini timu 4.
Umeona swali, umeona swali, umeona swali. Umeona swali, umeona swali. Umeona swali.
Lakini wakati unasikia juzi hapa anaingia huyu alikuwa nafasi ya 70 ngapi? 75. Na ndio hilo kombe namwambia la shirikisho aliheshimu, ndo limempandisha mpaka afikia hiyo sehemu alipo sasa hivi. Kwa hiyo hilo kombe analosema la Ruza ndio hilo ambalo bingwa wa kila ubingwa, sawa, mtetezi ndo kapigwa na nani? Na Zamalek ambaye anashiriki kombe la nini? La Ruza analosema yeye. Kwa hiyo huyu bado yuko chini yetu. Hawa Yanga bado wako chini yetu, mawakalia hawa. Hawana ujanja wa kutuzidi sisi kwenye viwango vya kafu hawa. Sisi ndo baba yao.
Sasa anakimbia wapi?
Twende.
Swali langu umeelewa lakini.
Ya, mimi nimekuelewa.
Ngoja kwanza, yani mwandishi hapa msikie, hapa tupo katika mjadala.
Mimi nimekuelewa.
Hapa tuongee kama sisi, tunaongea na dunia. Nimekuuliza swali jepesi. Mtu ambaye viwango 21 na viwango viwili, vipi ni vingi?
Obvious 21 ni vingi.
Ni vingi. Sawa, nakubali ni vingi, lakini vina faida gani?
21 kwa anasema basi, kwa anakubaliana na mimi kwa kabla kama sio viwango 21 maana ligi isingefika nafasi ya 10. Si ndio hivyo? Kwa maana yake huwezi kwenda chuo kikuu. Ni lazima uanze nini? Nursery, primary, secondary ndio unafika huko juu. Si ndio hivyo? Kwa tunakubaliana kuwa wote na huyo anakubaliana. Aliyechangia viwango 21 maana yake ni bora zaidi. Huyo viwango 21 ambaye amechangia ni nani?
Young Africa.
Kwa tunakubaliana katika nchi hii kuwa timu bora ambayo imechangia ligi nafasi ya 6 ni nani?
Young Africa.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Sasa tunakubaliana vipi?
Sio kweli.
Yaani umesikia?
Sio.
Wao umesema amechangia viwango viwili.
Huyu amechangia viwango 21. Tunakubaliana kama viwango 21 ni mchango mkubwa, maana yake huyu amechangia viwango vingi zaidi. Akaja hoja yake nyingine, tuachane na yeye kwa sababu watazamaji watapata maarifa. Akaja hoja nyingine akasema Super Cup bingwa, mtu ambaye kwa shirikisho kamfunga nani?
Bingwa mtetezi.
Bingwa ka bingwa.
Tena bingwa ndo bingwa mara nyingi.
Relax, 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 relax. Zamalek kamfunga National katika penalty 1-1 dakika 90. Namrudisha huyu 2021-22. Si unanielewa? Yanga anacheza fainali ya shirikisho. Anamfunga Usma nyumbani kwake.
Anza mechi ya kwanza.
Anamfunga Usma nyumbani kwake.
Anza mechi ya kwanza. Finali zilikuwa mbili.
Usma, sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Ngoja kwanza mwandishi.
Ngoja kwanza basi, ngoja kwanza basi.
Finali zilikuwa mbili.
Sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Finali zilikuwa mbili. Anza ya kwanza.
2-1.
Mimi namsaidia. Ya kwanza alifungwa 2-1 hapa, akaenda akashinda 1 kule.
Sikia basi, 2-1, sikia basi. 2-1, 1-0. Aggregate ngapi ngapi? Ngapi ngapi?
2-2.
Kwa juu maana yake dunia unasema kwa Usma na Yanga maana yake uzito ni sawa. Kanuni zikaamua Usma awe bingwa. Usma akaenda kucheza fainali ya 15 Septemba 2023 Saudi Arabia. Yeye na National. Akamfunga National goli ngapi? Ndani ya dakika ngapi? 90. Nataka nikuulize. Usma ambaye ametoka sare na Yanga 2-2 ameenda kuwa bingwa wa Super Cup, kampiga National ndani ya dakika 90. Na hii Zamalek ambaye amekutana na National ndani ya dakika 90 sare, wakashinda kwa penalty. Ipi timu bora?
Mwanangu una vitakwimu vyako wewe vya ajabu ajabu wewe.
Ngoja kwanza. Ngoja, ipi bora?
Takwimu za huyu unasikia?
Haujaribu swali, ipi bora?
Takwimu za huyu jamaa zina logic.
Usma
Usma ni bora? Haya, Usma na Yanga wakutana ikuaje?
2-2.
Kwa maana yake Yanga ni bora kuliko National na Zamalek.
Haya, tukisema hivyo sasa usikate takwimu zetu na wewe.
No, mimi sikateta takwimu zenu.
Tukisema hivyo, ngoja sasa turudi Tanzania.
Mimi nataka
Simba kamfunga KMC bao 4. Yanga kamfunga KMC bao 1. Ipi bora? Ulize hivyo. Wao ndo wanavoleta, ndo wanavyotupeleka huko sasa.
na kwa si kana toli tena.
Mwambie sasa hapo.
Simba mechi ya kwanza amekutana na Fountain Gate. Mechi ya pili amekutana na Tabora. Si unanielewa? Mechi ya tatu Simba amekutana na nani? Wamekutana ndugu zako wa nani? Azam 2-0. Wakaenda kukutana na Dodoma. KMC kamfunga wapi 4?
Kamfunga hapo uwanjani KMC.
Azam ndo kamfunga KMC 4.
Sasa hapo umesikia sasa? Sasa muda mwingine unatakiwa uelewe. Unachokiza swali, je, umekifanyia research? Mimi nakwambia hivi, ubora wa Yanga. Mimi nasema Usma sasa mpiga National. Lakini unaweza kusema Usma ni bora kuliko National. Kwa sababu kombe halina hadhi. Yaani pale ukichukua kombe unapata pointi ngapi? Ukichukua kombe unaenda kushiriki mashindano gani?
Mwandishi.